Tuko live kwenye Monge Monge TV, mtangazaji wako kila leo ni John Claude wa Baraka, aliye nyuma kamera naye siye mwingine ni Vicky the King. So tunafika muda mzuri ambapo tunakuja kuzungumza na msanii mmoja ambaye anaitwa Wamama Zombie. Tunakuja kupiga naye story mbili tatu, atatuambia mengi zaidi ya yeye mwenyewe. Ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. So na anayefanya tupeperuke tu hewani hivi, our manager, bosi wetu mkubwa anaitwa Daniko, nampigia big salute sana, na pia siwezi kumsahau our sponsor. Nikisema our sponsor mtakuwa mjui, lakini anaishi mbali sana, naye si mwingine anaitwa the DJ Ninja. So hii maeneo ambapo tupo tunakuja kuonesha huu msanii ambaye anaitwa Wamama Zombie. Muda si mrefu tutakuwa naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, tutamuuliza maswali kuhusu kazi yake, vile alivyoanza na hapa ambapo alipofikia, mafanikio yake ikoje, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri. Mimi nimeshasikia baada ya nyimbo zake anafanya vizuri sana, na tutajua alianza je na mpaka hapa alipofikia anatarajia nini. Basi tusichelewe sana, tuende na tembea kidogo kidogo, niwaoneshe maeneo na tufikie maeneo yake ili tupate kuzungumza naye mbili tatu. Asante. Vile nilivyowaambia, tuko live kwenye Monge Monge TV na mtangazaji wake kila leo ni John Claude Baraka. Niko naye Wamama Zombie na niko na brother yangu hapa, ni msanii mzuri naye chipukizi, bado sijajua jina lake, huyu ndo nimetangulia kujua jina lako. Brother, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Abdul K Wilson.
Abdul K Wilson.
Wilson.
Bro, mimi nilisema jina lako lakini watazamaji wanapenda, wanaweza wakafurahi ukiwaambia mwenyewe.
Kwa majina naitwa Hamisi, lakini la uigizaji ama la sanaa ni Wamama DJ Zombie.
Wamama DJ Zombie. Wamama, vipi hali kwanza?
Salama.
Uko fresh?
Niko poa.
Afya ya mwili?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hauna kweli?
Niseme tu sina kwere.
Wow. Uko live kwenye Monge Monge TV na leo kama vile tumekusurprise, tulikuwa tuna mpango, lakini nataka kwanza uambie mashabiki ambao wanakufuata, uambie neno moja fupi.
Niseme tu wasubirini majiwe. Tuko natayarisha albumu na maalbumu. Wasubireni majiwe tu ndio yani ipo na kuja. Kwa hiyo wasisahau kusubscribe Monge Monge na kusubscribe channel yetu UG Fire Music. Na kenye naweza kuongezea, na wapenda sana mashabiki zangu na tumaini wenye kwenye wapo salama, na nawapigie tu makofi wanifuatilie kazi zangu zenye mimi nafanya. Yeah.
Brother, uko poa?
Niko poa kabisa.
Hauna shida yoyote?
Sina shida kabisa.
Uko live kwenye Monge Monge TV. Nataka uambie wasanii neno, washabiki wako neno fupi tu before tuanze mada.
Washabiki ambao wanatutizama. Ya, sina mengi ya kusema. Kitu ambacho tunachohitaji ni support zenu, kwa sababu tunajua kama mnatuamini tunafanya vizuri, pia tunajua kama mnatupongeza vizuri. Kwa hiyo tunachohitaji ni support zenu. Ya, na hivyo ndivyo maendeleo yanaendelea tu taratibu.
Yep, unahitaji support yao. Sasa nianze na brother Hamisi Zubeda Wamama Zombie, au sio? Wamama, ulianza mziki lini?
Nakuwa na miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6.
Yeah.
Toka uanze mziki. Kipi kilikuinspire mpaka ukaanza kufanya mziki?
Tuseme tu huko rafiki yangu alini appreciate kufanya mziki.
Oh, wow. Brother, na wewe ulianza mziki lini?
Ya, mziki nilianza kabla ya miezi 6.
Miezi 6.
Ya.
Kipi kilikuinspire kuanza mziki?
Ya, yani ni hivyo tu gisi moyo wangu umenituma nikaona ya nianze tu kuimba.
Wow. Na je, mziki kweli unaupenda?
Tuseme tu kama ni ndoto yangu kuwa mwanamuziki.
Na before uanze kufanya mziki ulikuwa unafanya nini?
Before nianze kufanya muziki nilikuwaga actor wa movie.
Ulikuwa unaigiza?
Yeah.
Kuna movie ambazo umeshawahi kuzicheza?
Zipo nyingi sana tu.
Zipo nyingi sana, na mtu akizitafuta anaweza zikuta wapi?
Ndani ya YouTube unaandika tu UG Fire Group utazipata zote. Zimeshacheza.
Zote ziko wapi?
Zote zenye nishacheza zote zipo YouTube.
Wow, brother, na wewe before anza kufanya muziki ulikuwa unafanya nini kwanza?
Ya, kabla sijaanza kuimba muziki nilikuwa nafanya kazi ya studio. Studio yani kutumikia wateja. Ya, kabla sijaanza kuimba. Ya.
Yani kabla haujaanza kuimba ulikuwa producer?
Hapana producer, nilikuwa ndo nafanya kazi tu ya studio. DJ.
Ulikuwa DJ.
Yeah, nilikuwa DJ.
Wow. So mpendwa mtazamaji, tuko live kwenye Monge Monge TV na mtangazaji wako kila leo John Claude wa Baraka. Tungali na wasanii wetu hapa, tuko napiga story mbili tatu na tunataka tujue zaidi. Wamama Zombie, faida gani ambayo umekuta kwenye muziki ambayo hukuipata kwenye sinema?
Tuseme faida na tumaini itakuja polepole. Na tuseme kwanza tujitahidi mbele ya kufanya tupate nini faida. Unajua tungaliki chipukizi. Tungaliki chipukizi ilifo tufanye kazi sana.
Sana.
Yeah.
Na toka mwanze muziki umeshaachilia ngoma ngapi ama unatarajia kuachilia ngoma gani?
Ya, kwa sasa tuna ngoma mbili. Ngoma kwanza tulipiga mimi na kaka yangu hapo Wamama DJ Zombie. Ya, na tulikuwa watatu. Mimi na Misi na jamaa mmoja hivi anaitwa Joas.
Okay.
Ya, na ngoma ya pili nimepiga tena mimi na Misi hapo, na ambayo jina inaitwa Mtima.
Inaitwa Mtima. Just tuzungumze kidogo kuhusu Mtima.
Ya, Mtima ni kama vile nilimwimbia mwanamke ambaye nilikuwa napenda sana. Tukaona acha kwanza tumtungie mziki, tukaamua kutunga mziki.
Ni wewe ulimshirikisha yeye?
Ya.
Okay. Na huyo mziki ulipoanza kupata inspiration yayo ndani yako, ulijiconvince na nini kama unaweza kuwa bora?
Da, sijui niseme nini. Yaani nijisikia vizuri, nijisikia amani sana kutunga ule mziki.
Na mziki uko tayari?
Ya, upo tayari, audio ipo ndani ya YouTube na video tunataka kuachilia hapa.
Nataka kuachia video.
Ya.
Yeah. Brother, wakati jamaa yako kushirikisha ama alikuja kukupatia announcement kuhusu ngoma yake na ukaisikia, ulifikiriaje ama ulipokeaje?
Ya, kwa sababu ni rafiki yangu tu, ya nimepokea ngoma yake vizuri, na kwa sababu wakati alikuja kunionyesha song yake amekuwa ameshaiandika kwenye paper, na mimi nikaona maneno kabisa ni mazuri. Ya, nikaona siwezi mkatalia, nikaona bro acha tutupige song. Ya, ndio hivyo tukatoa ngoma.
Mpendwa mtazamaji, tuko live kwenye Monge Monge TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na ili upate notification zetu wa kwanza, na kutembelea YouTube ya Wamama Zombie ili uendelee kupata na kuburudika na nyimbo zao. Unaweza ukaandika UG Fire Music. Bro, acha nikwambie ni muziki ambao uko unafanya vizuri sana kwenye YouTube. Nimeangalia mtandaoni na baadhi ya watu wengi sana wameifanyia challenge. Na nataka nikuulize bro, kuona mafanikio ya muziki wako uliyapokeaje?
Da, kwanza kilinifanya kwa appreciate. Yaani nafurahi sana maana watu wanapokea ule mziki na kwa furaha sana. Ya. Yaani wanafanya video challenge huko TikTok, nasikia furaha sana.
Ni video yako ni nyimbo yako ya kwanza unatoa na inakuwa na mafanikio ya hivi. Je, ulitegemea ama ulitarajia?
Yaani inakuja na mafanikio sana na sikutarajia kufanya nini kuona vile gisi natembea.
Inakusurprise
sana.
Brother, kuona mafanikio ya nyimbo yenu ya kwanza na jamaa yako inakuwa na mafanikio mazuri yani imepokelewa kwa kishindo. Yani ndani yako unajisikiaje?
Ya, kusema ukweli najisikia furaha sana ndani ya moyo wangu, sababu mashabiki wetu wanatufurahisha sana, wanafanya ma video challenge. Nilikuwa nikiingia tu hivi kwenye TikTok naona video challenge. Ya, yani nilikuwa najisikia raha sana.
Unajisikia raha sana kuona mziki. Nakwambia mtazamaji, ni mziki mzuri sana. Mimi nimeshausikia kweli. Lakini kwa kabla tujaongea kuhusu maandalizi ya video, nataka kwanza, je, naweza nikapata mashairi mawili ambayo yako kwenye hiyo nyimbo?
Ya.
Kutoka kwa
upande wangu nipo tayari.
Yes, come on.
Ya. Penzi unalonipa sijawahi pata, nakupenda sana, kwangu siwe na shaka, wendo wangu wa zamani, wengine mi sitamani, Achana maneno ya jirani, siwezi kuchiti my honey.
Yop, yop, yop. Kweli ni hatari sana. Mapenzi anayokupa haujawahi kupata. You say, kweli yule mtoto mkali. Na sasa nataka tujue kuhusu mipangilio ya video ikoje?
Ya mpangilio ya video kwa sasa hivi yupo studio tayari, washamaliza kutengeneza na wasubiri tu kitu malekenze hapa tunachelea kitu.
Tarehe 15 ya mwezi ujao ama mwezi huu?
Huu mwezi hapa.
Yo, mshabiki, tarehe 15 ya mwezi huu kuna mzigo ambayo WAMAMA ZOMBI anakwenda kuachia, na ukitaka kupata hiyo kitu nenda YouTube yako, andika UG Fire Music na utapata hizo kazi. Ni itakuwa video ya kwanza huko, kuna audio ambayo inafanya vizuri. Mimi nakuhakikishia kwanza inafanya vizuri. Asa bro, nataka tujue hiyo video mpaka pale mlipofikia. Kwanza tuanze na audio, imekugharimu shilingi ngapi?
Audio tulirekodi mu 150,000.
150,000.
Ya, ndio tulirekodi.
Na hizo pesa ulizitoa mwenyewe ama kuna mtu ambaye alikusupport?
Ya, kuna watu walitusapoti na mpaka hivyo ngaki inaendelea kutusapoti. Yaani kama vile wenye walitupatia njia na sisi tukafuata hiyo njia. Ni ndugu yangu anaitwa Alima alitupatia nusu na sisi tukajichanga changa tukapata zingine tukatoa audio.
Na kuhusu video ambayo mnaandaa, mumeshamaliza kila kitu, nimesikia kulikuwa na challenge gani? Najua kuna mikakati nyingi.
Wacha waseme, wacha waongee, we ndo my number one.